Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashiyata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqaini wal maghribaini la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal mukadthibina ulin ni'mati wa mahilhum qalila. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa 'adhaban alima. Yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasul fa'akhadhnahu akhadhan wabila. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'alni min ladunka sultanan nasira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ikhwatal iman, aqulu lakum ma huwa asbabu an-nasr, ni zipi sababu za kunusurika katika mambo mengi tuliokwama? Najua tuna madeni, tutalipa kwa njia gani? Najua tuna vita, tutashinda vipi vita hivyo? Najua tuna changamoto, vipi tutafikia malengo? Na kila mmoja ana targeti zake 50, 100. Ma huwa asbabu nasr, ni kipi kitatukwamua? Sayati asbabu nasr bitariqin wahid, itakuja kufungukiwa na mambo kwa njia moja pekee ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ameiteua, qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Usiku ni giza maalum kutoka peponi, Mwenyezi Mungu kawaletea wenye kumcha Allah. Wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka, na sehemu ndogo tu ya usiku, hebu jitahidi sali tahajjud, ile kulala na ukiamka ukasali, hasa ile theluthi ya mwisho ya usiku kuanzia saa 10 kasoro kuendelea mpaka alfajir. Mara nyingi Mwenyezi Mungu pale hushuka mpaka akafika wingu wa dunia.
Na akahubiri mwenye matatizo apate kumwondoshea. Nimeisoma Suratu Muzammil kwa sababu aya hizo zimemsisitiza Mtume kusimama sana usiku, qiyamul layl. Yeyote anayetaka kufungua mambo yake asimame usiku. Jitahidi ule usiku, hata kama huwezi rakaa nyingi, basi angalau chache. Simama sali salatul haja. Rakaa ya mwanzo soma Suratu Kafirun, rakaa ya pili Suratu Ikhlas, kisha toa salamu, alafu omba dua tatu ambazo Mtume ametusisitiza tuziombe: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha baada ya maombi hayo sujudu kwa mara nyingine. Hapo omba unayoyataka kwa lugha yako, Kizaramo, Kiarabu, Kimakonde, Kisambaa, wa harumma jar. Kisha nyanyuka baada ya sijida, kwa sababu unavyosujudu unanong'ona na Allah. Sijida, na sijida ina siri kubwa. Hata pale unaposujudia panajigamba kwa watu wa mbinguni kuwa pamesujudiwa. Na utakuta mambo ya sala yakitajwa rukuu itatangulizwa sujudi, kwa sababu sujudi kibalagha ni kubwa, ni nzito kuliko hata kurukui. Wasjud waqtarib, sujudu, jikurubishe kwa Mola wako mpenzi. Kisha nyanyuka katika sijida, toka nje, itafute mbingu ilipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu stawa ila samaa. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Wad'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Stawa ila sama ala al-arsh, elekea mbinguni kwa sababu Mwenyezi Mungu amestawi katika arsh. Mwenyezi Mungu yupo katika arshi yake. Sasa ielekee mbingu, omba maombi yako na jifunze kuomba. Na katika kuomba kwako nyanyua mikono mpaka weupe wa makwapa uonekane, kwa sababu imethibiti Mtume alishawahi kuomba dua mpaka weupe wa makwapa ukaonekana. Nyanyua mikono, etizame na mbingu, anza kumshtakia Mola wako, ya Rabbi inni ad'uka kama amartani, hivi sasa nakuomba kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, basi nakuomba unijibu kama ulivyoniahidi ya Rabbi, innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsin, ikiwa hawafunguliwi kheri isipokuwa wacha Mungu, faman dha alladhi yarhamu almujrim, haya mwenye madhambi mchafu kama mie, Mungu wangu nani? Kama yupo nimuone basi, hakuna zaidi ya wewe. La haula wala quwwata illa billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Rabbi nifungulie. Wamesema tukuombe usiku huu kuelekea alfajiri, na wewe umeshuka mpaka wingu wa dunia unatangaza wenye shida. Namba moja mimi ya Rabbi. Ya ilahi alawwalin, simuombe Ibilisi kwa sababu yeye ni adui yako, wewe Mola wa wanyonge. Tizama watu wamelala, mimi umenipa taufiki, nimesimama ya Rabbi. Usiponijibia nani atanijibia maombi yangu ya Rabbi? Ya Rabbi, sina ulimi wa kukuomba, lakini ya Rabbi sina kazi, sina neema yoyote, mambo yangu mabaya, naomba kwa dua ya Nabii Allahi Musa, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir.
Ulimuomba Nabii Allahi Musa alikuomba kwa hili, ukampa unabii na ufalme ndani yake na kila kheri, ukamneemesha ya Rabbi, na ukamkinga na maadui, na ukampa cheo, ukamnusuru ya Rabbi Nabii Allahi Musa. Na alitoka kwenye kesi na kosa la kuua mtu. Ya Rabbi, kuteleza kwangu mimi ni ubinadamu, usinihukumu nitakuwa sina usalama, mimi ni dhaifu ya Rabbi, wewe ndo mkamilifu, usitizame udhaifu wangu ya Rabbi. Ya Rabbi, nina maradhi na hasadi na uchawi, ya Rabbi, nina kila hali, hata uwe na ukimwi, na kuomba kwa dua ya Nabii Allahi Ayub alivyoomba, anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin, anni massani dhurr wa anta arhamur rahimin, ukamponyesha maradhi alooza. Mimi sikufikia hata robo ya maradhi yake, ndo ushindwe kuniondoshea. Alisema maneno haya haya mja mwema huyo, na wewe ukamsifu ni mja mwema, innahu awwab. Na mimi niongeze niwe miongoni mwa waja wema hao. Ya Rabbi yatadharrau ilaika fala tarudanni khaibatain, sinirudishe mikono mitupu ya Allah. Ya Rabbi nikubalie maombi ya Rabbi. Lakini ya Rabbi, ya Rabbi, sina mume au sina mke, sina watoto. Naomba dua hii ya Rabbi niifanyie istimbati, niifananize kama alivyokuomba nabii wako Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi nipe kadha kadha, hata mali tumia dua hiyo. Ya Rabbi nitumie sayyidu istighfar, istighfari kubwa na ilitenda maajabu. Na hii ni dua ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lia umetizama mbingu. Tena nikuambie, mara nyingi ukifanya tadharrua, ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, basi jikurubishe na nguo kongwe, kwa sababu hata Mtume alikuwa akiomba kitu cha muhimu zaidi kama salatu istisqa, sala ya mvua, akichukua nguo zile ambazo zina maraka au zimetoboka au za zamani, anaenda khashian mutawadhian, mnyonge kwa Mola wake jalla jalalu. Na wewe nenda katika hali hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasikia, uwe mbunifu wa mbinu za kumuomba. Hii ni katika hali ya uchache, tena fakaminun ayustajaba la, nathibitisheni kama mmeitikiwa. Kwa hiyo jitahidi sana kujikurubisha kwa Rahman mwingi wa rehma, na Mwenyezi Mungu amekaa tension, ataka sababu za kutupa. Tuombeni, wa antum muqinuna bil ijaba, muwe na yakini ya kuitikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu wetu hana uchoyo na rehema zake ni wasaa. Huruma zake Allah zimeshinda ghadhabu zake, na msamaha wake Allah ni mpana kuliko madhambi tunayoyafanya. Kwa hiyo kila mmoja anyanyue mikono mbinguni amuombe Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Na ubavu ukiwepo, fanya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ewe ulojifunika maguo. Ni Mtume asimame usiku angalau kidogo, lakini kwa hakika asimame usiku mkubwa kidogo ndo alale, au aweke nusu kwa nusu. Na ikija amri kwa Mtume ni amri kwa umma wake. Naam. Kwa hiyo qiyamul layl kwa Mtume ilikuwa ni faradhi sana, kwetu sisi ni sunna. Na uwe mbunifu, siku zote za Jumaa ni siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu, yaumul ithnain, hii ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, ni siku iliyokuja nuru.
Lakini ni siku ambayo binafsi ndo alipewa wahai au kupewa utume. Ule unabii alizaliwa nao, lakini kile cheo cha urasuli alipewa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ni siku kubwa sana. Kwa hiyo pia umeshindwa kukesha kila leo, basi jitahidi usiku mkubwa wa Jumapili kwa kuilenga Jumatatu, simama pale usiku. Hiyo siku madua yake, majibu yake ni ya haraka sana. Na siku kubwa za Jumaa kuliko hiyo ni usiku wa Jumatano kuelekea Alhamisi. Hapo Alhamisi ndo matendo, kazi za watu za wiki nzima zinakwenda kukabidhiwa. Kwa hiyo kuna uhakika mkubwa ukiomba dua Alhamisi, siku ile ile inakwenda. Ukiweza asubuhi yake chinja mnyama, alafu amka na saumu. Unaona tabu gani? Mambo yako yanazorota, umesoma upati kazi, una mume lakini hamuelewani, au hupati mchumba, kila siku wenzio wanaolewa, unaalikwa harusi na unaulizwa we ni lini, mpaka unajisikia aibu. Sasa fedheha, matatizo, maradhi, mashaka, kesi kama hizo, kwa nini zikuzonge? Kwa nini zikuzonge? Basi jitahidi sana ndugu yangu Muislamu, usichoke, simama usiku, asubuhi fasalli lirabbika, usiku swali kwa ajili yake Mola wako, wanhar, asubuhi chinja mnyama wako, tafuta kondoo, tafuta ng'ombe, tafuta ngamia mzito mzito, fanya hii damu yake ni kafaratun na qurbanun ya mambo yangu. Kuna vitu viwili, unaweza ukawa umetenda dhambi, kupitia ile dhambi Mwenyezi Mungu asikupe. Sasa anakupa mtihani ili akusafishe ile dhambi, weka kitu badala yake, kafara. Kafara ni kifutio cha madhambi, kwamba kweli nilitenda dhambi ndio maana hii neema sikuipata. Kwa hiyo toa kafara Mwenyezi Mungu ile sadaka, kwa sababu kuchinja ni ibada kubwa na kaihamasisha yeye. Basi tafuta mnyama mzuri mwenye kupendeza, mwenye kilo nyingi, mchinje yule mnyama, halafu mwambie Allah, sadaka yangu ndo hii ya Rabbi, na hii sadaka yangu kama haya unaonipa ni dhambi zangu za kibinadamu, basi hii simame badala yake, nipe, Allah atakupa. Na kama huna dhambi mpaka ukanyimwa unaloliomba, ni kadari tu riziki hiyo haikuwa yawe, bado uko mlango wa kufosi mambo yako yawe, utachinja yule yule mnyama, lakini hivi sasa tutaita qurbanun, qurban. Watlu alayhim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Watoto wa Adam hawakuwa na makosa, lakini walimgombania dada yao Habil na Qabil. Wakaambiwa na baba yao, qaddim qurbanan, toeni chinjo au toeni sadaka ya qurban. Mdogo mtu alitoa kondoo rufu mbaham, mnono, na Mwenyezi Mungu aliipokea ile sadaka ya kichinjo kwa sababu Mungu anapenda. Wayosema, ya Rabbi, hii ni qurban, na kuomba unipe kadha wa kadha ya Rabbi, hata kama ulikuwa hujanikadiria, kwa sababu wala yaruddu alqadar illa bidua wa ana ad'uka kama amartani. Hairudi mipango yako ulionipangilia, haibadiliki ulionisainia. Rufiatil aqlam, kalamu zilizoniandikia yangu ulizinyanyua juu mbinguni. Wajufati suhufu, na ule ubao umekauka au mafaili yamefungwa, lakini naomba yafunguliwe, kirekebishwe kitu ambacho hukunipa kwa mlango wa dua, kwa sababu dua zinabadilisha hali. Wala yatahammala alahwali illa bi'amali saliha, hali hazitatuki ila kwa matendo mazuri, na matendo mazuri Mwenyezi Mungu anabadilisha nidhamu. Dua silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Jitahidi sana. Kisha usiku huo ukiwa umetizama mbinguni, omba tena, Ya Rabbi, kama alivyoomba Bwana Mtume dua zake, Allahumma ashku ilaika bidhafa quwwati, Mungu nashtakia udhaifu wa nguvu zangu ya Rabbi, ya Rabbi. Alafu kuna zile dua maalumu ambazo Mtume kafundisha, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan. Lakini dua kubwa salatu ala nabii, msalie Mtume japo mara 100, lakini kwa sababu ni usiku, kama unaweza fanya mara 1440, na hiyo la ilaha illa anta ifanye mara 110, fanya mara 2 la haula wala quwwata illa billah. Tenga muda, soma suratu Yasin, Yasini wal Qur'anil Hakim, kwa sababu suratu Yasini yoyote atakayeisoma mwanzo wa mchana, Allah shida zake za kutwa nzima anamuondoshea. Sasa ile suratu Yasin ina vituo vile mubin viko 7, na katika vile vituo mubin mubin, kila mubin moja, kama ishu yako ni kufungukiwa na mambo kwa mali, basi kila mubin moja soma suratu Waqia moja. Kama utakuwa una ubavu soma Waqia 10 upate Waqia 70. Lakini kama ni mambo tu, kesi, talaka unaombwa, uchumba haupiti, basi kila mubin moja soma alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Yani unafanya kama hivi, unaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, yasin wal qur'anil hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun, wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tundhirhum la yu'minun, innama tundhiru man ittaba'a dhikra khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka, mpaka inafika mara 7 au mara 10, kisha unaendelea na suratu Yasin. Ukifika sehemu nyingine mubin, isome tena alam nashrah mara 10. Kisha ukishamaliza uombe dua zako zile. Waislamu, tena kama unaweza anza kuwaombea wenzio, kwa sababu ukianza kumwombea mtu unaanza kupewa wewe kabla ya yule mtu. Hii ndo hali ilivyo. Yoyote anayejitangulizia kuwatangulizia wenzie kheri, basi Mwenyezi Mungu anampa yeye mwanzo. Zama za Nabii Allahi Musa, yuko bwana alitenda amali njema, akamwambia Nabii Allahi Musa, hebu nenda kamuulize Mwenyezi Mungu, fa aina ana, mimi nitakuwa position gani siku ya Kiyama? Nabii Musa akaambia, tizama, narun tataajjaj. Yule bwana amali amefanya, ameswali hovyo hovyo, pahala pake ni motoni. Yule bwana akaambiwa na Nabii Allahi Musa, umekosea, utaenda motoni. Akasema, ya salam, subhanallah, malikil quddus, ibada zote nimejipinda, bado sikufanikiwa, nitaenda kuchomwa, na wale wasiosali kabisa itakuwaje? Basi nenda kamwambie Mungu, nikifika motoni kule anifanye mnene katika ule moto, niungue peke yangu, ili watu wengine wakija wasipate pa kuingia, mimi ni wa replace, niteseke mimi, watu wapate nafuu. Aliposema kauli hiyo, Mwenyezi Mungu basi mwambie nishamsamehe kwa kupendelea wenzie kheri. Kwa hiyo wewe una shida ya mke, muombee fulani, ya Rabbi mpe mke. Ndio maana sisi tunapenda siku kama hizi kuwaombea watu dua.
Kwa hiyo pia kila anayeweza tunatumia fursa hii, maa alaihi fursa, anayo fursa pia, anaweza akatuomba dua tukamwombea, anaweza hata sadaka yake ya mnyama tukamfanyia, kwa sababu tunafanya kwa matatizo mbalimbali. Na mtu yoyote akihitaji tumfanyie dua ya mambo yake haya, inshallah kheri, basi sisi tutamfanyia hizo siku mbili biidhnillah. Taratibu ya dua hivi sasa tunazofanya, kwa sababu watu wana matatizo. Dua ya mwanzo mtu tunamwanzia usiku wa Jumapili, tunakusudia ni Jumatatu, atafanyiwa usiku dua. Akifanyiwa dua hii ya usiku ya matatizo yoyote, kisha asubuhi yake ataelekea kibla, tutamsomea dua, ataweka foni zake masikioni, ataelekea kibla, atatiania online. Tutamfanyia Jumatatu hiyo tukiwa tuna saumu, ikibidi naye afunge saumu. Jumanne tutamfanyia kisomo online, Jumatano online, lakini usiku wa Jumatano tunasimama tena kwa ajili yake, na tunapenda Jumatano ndo tumfanyie zabhi, chinjo lake. Alafu Alhamisi tutamfanyia kisomo cha mwisho insha Allah, lakini Ijumaa tutamtaka tumwandikie salatu ala nabii maalum, tumuoneshe sala za kina Nabii Allah, za kina Sayyidina Imam Shafi, za kina Sheikh Jazul. Tunaweza tukatizama kitabu chake kile Dalailul Khairat cha Sheikh Jazul, tukachukua design fulani za sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam za usiku ya Ijumaa. Mtume amesema katika hadithi, ndio siku bora, kithirisheni kunisalia. Na mtu yoyote akifanikiwa kumswalia Mtume mara 1440 au mara 1575, hapo hapo Mungu anakidhi haja zake. Kweli tukusimamie insha Allah usiku wa Jumatatu ambao ni Jumapili asubuhi upigwe visomo Jumatatu, Jumanne na Jumatano yake, alafu Alhamisi tukusimamie tena dua, tumlilie Mwenyezi Mungu kisawasawa, tumalize adhkari zote na dua zote, halafu na visimamo virefu, halafu asubuhi tena tukufanyie kisomo, na Ijumaa wewe mswalie Mtume kwa ajili yako na sisi tunatiania kwa ajili ya mambo yako. Inshallah kama ni kesi utashinda, inshallah kama ni mchumba utampata, inshallah kama ni neema Mwenyezi Mungu atakushushia. Lakini jitahidi sana, usiwe bakhili. Ikibidi kwa kuchinja uchinje, lakini si kuchinja tu, hata hao wanaosimama kwa ajili ya dua hiyo na wao pia vile vile ni muhimu sadaka yao kuwafariji. Mimi binafsi niko tayari bighairi hiyo sadaka, so nikikuombea jambo nitapewa, lakini bado tuna vijana wanafunzi, na ile kuitikia kwao ni muhimu kwa sababu idadi inakuwa kubwa sana. Naam, na yadullahi ma'al jamaa. Msaada wa Mungu mara nyingi unapenda wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema hujibu dua kwa pamoja na wengi. Ilikuwa peke yetu nisimame, mfano kama mie inatosha, lakini wale watu kuitikia amina, habari zao ni mzito, na ibada ya usiku ikiswaliwa kwa pamoja inakuwa dua ile ni mzito. Alhamdulillah, kwako ni kuwa tayari. So kuna baadhi ya watu hawayawezi hao, na usingizi kwao ni mtamu. Sisi wengine tushaupa talaka huo usingizi. Sasa usingizi nao ni neema, lakini haya tuna shida, tutafanyaje? Itabidi tusimame usiku. Afadhali mara moja moja tuviache vitanda, tusimame usiku tupate hiyo makama mahamuda, sehemu za kuswarifika, tupate cheo. Man talaba al-ula, anayetaka ukubwa basi autafute usiku. Usiku ni jambo muhimu sana Waislamu. Msione hasara kupoteza usingizi. Waislamu, simameni usiku, na kama hamuwezi watafuteni wanaoweza wasimame, na usichoke Muislamu, ombe wa dua sana, ombe wa dua sana. Kinyume chake utafikia stage maisha yatakuwa magumu, utakufuru, mwisho utakufa katika hali ya kukopa mikopo ya riba. Utafikia stage hupati riski mpaka umaasi Mola wako. Sasa hii ni hatari, kwa sababu kila mmoja lazima apate chochote Cha ku struggle katika maisha yake ya kila siku. Lakini utakipata wapi? Muombe Mungu milango yake anataka igongwe. Na muomba Mwenyezi Mungu inshallah, mimi mzungumzaji na nyie wasikilizaji na watizamaji, atupe yakini ya swala za usiku na atujibie, na kila mmoja amkidhie haja zake. Na nichukue fursa hii kwa sababu kuitaja tu ile swala ya usiku, ile baraka yake, basi kila ambaye ameshuhudilia kaseti hii Mwenyezi Mungu amjalie asiwaze atakula nini, Allah ampe. Sababu majukumu ya riziki ni yake, basi Allah tunamuomba kila atakayetizama na akakubaliana na hoja hizi, Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki na ugumu wa maisha. Asishindwe kulipa madeni, aishi bila mikopo na madeni, riziki yake ije kwa usahali, vitu vyote viende ugumu ugumu, ukose pa kukaa, uumwe, lakini usikose riziki. Ukikosa riziki basi na kichwani kunapungua, unakuwa na mtu wa hasira na usingizi unapotea. Utawapata vipi usingizi? Una watoto hujui asubuhi watakula nini. Mwenyezi Mungu tunamuomba wote, mzungumzaji na nyie watizamaji, isitokee sababu ya sisi kutupa dhiki ya riziki, isiwe korona, isiwe sijui uchaguzi, isiwe sijui hali mbaya, sijui serikali. Mwenyezi Mungu aturuzuku kama anavyoruzuku ndege, aturuzuku kama anavyoruzuku tembo. Tembo anakula kuliko mimi na wewe, hana duka, hana shamba. Wallahu yarzukuhu wala yansa, Mungu humpa riziki wala hamsahau wala hana mipango. Kweli Mwenyezi Mungu kashasema, walaqad khalaqna al-insana fi qabad, ama hakika mwanadamu tumemuumba kwa kabati, kwa tabu, kwa dhiki. Riziki yake inakuja tabu tabu, lakini viumbe vingine vyote makhluqatillah vinakuja kwa usahali. Lakini yeye mwenyewe amesema man amila amala, atakayetenda kazi nzuri, min dhakarin au untha, mume mwanamke, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa sisi maisha mazuri. Tunachotaka ni maisha mazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufariji. Mwenyezi Mungu, kwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad, tunakuomba tukisimama ibada zetu za usiku uzikubali ya arhamar rahimin. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan ahsanal jazaa wa jazani.